Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alatamani alakmalani aladwamani almutalaziman ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kupoteza wakati na kupoteza wasaa, Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha anasema Bwana Mtume tulikuwa tukikaa naye, yukallimuna wa nukallimuhu, tunapiga naye soga, anazungumza na sisi na tunazungumza naye, give and take. Yuhadithuna wa nuhadithuh, anatupa hadithi na sisi tunampa hadithi, anatupa kisa tunampa kisa. Alikuwa nyumbani mume, kwa watoto baba, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Bibi Aisha anasema idha nada almunadi, akiadhin muadhin, kaannahu la yaarifuna, kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hatujui. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salah ilikuwa katika first priorities za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iache sala iwe one of your first priority fil qimma. Wallahi billahi tallah, Allah atayaongoza mambo yako ya kila aina fi dunyak wa ukhrak. Ikipasi sala siku ya Kiyama, mambo yako yamekwenda sambamba. As-sala ikienda uzuri katika mizan, basi mambo yako yako sawa sawa. Ndugu yangu katika iman, kumbuka kuwa as-salatu silatun baina al-abd war-rabb, sala ni mawasiliano baina ya mja na muumba na Mola wake. Sasa leo anakuja mtu msikitini anasali kuliko barq, kuliko umweso wa radi, hata hajui kasali au hakusali. Vuku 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 vuku, katoa salamu kisha kwenda zake. Subhanallah. Ndo kuna watu Allah akasema fawailun lilmusallin, basi ole wao wale wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, ndani ya sala zao wakafanya michezo, ndani ya sala zao wakafanya michezo. Na alwail, alwail ni onyo si la kawaida, na pia wailun ni moto. Wadin fi jahannam ni moja katika wadi ndani ya jahannam kwa watu wenye kufanya upuuzi, maskhara, michezo. Mtu tangu mwanzo wa sala mpaka mwisho anajikuna tu, anachezea ndevu kuanzia mwanzo wa sala atahiyatu mpaka inakwisha. Aina tadhhabun? Nasalu Allah jalla wa ala, wallahi alazim, tunamwomba Allah atujalie na sisi wenye kufikisha kalima, we are responsible, sisi ni masulun amama Allah jalla wa ala. Chochote unachokijua kifikishe. Yoyote alikuwa kenda kidogo mrama katika sala yake, kaa naye, zungumza naye uzuri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuongoze. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.